Tumerudi, kipindi ni Minibuzz. Tumetoka kuongea mada muhimu sana ya kwanza, na sasa tunarukia mada ya pili ambayo ni ya kijamii pia, na tunaongelea nini kaka?
Sasa hivi Daniel, tunaongelea mada inayosema, je, wewe kama Mtanzania unafikiri hivi vibanda umiza vinajenga maadili ya watoto au vinabomoa?
Vibanda umiza,
Vibanda umiza ni vile vibanda ambavyo wanaonyesha sinema za mtaani kwa watu ambao hawazifahamu, filamu za mtaani, michezo, mipira, unaona, kwa watoto.
filamu kwa watoto.
Sasa kwa watu wazima, lakini watoto pia ndo wanakuwa wateja wao wakubwa sana. Sasa sijui hata hela hizo wanazitoa wapi.
Kwa nini inaitwa vibanda umiza?
Hivyo vibanda umiza, hilo jina kweli ni vibanda umiza kweli, kwa sababu watoto hawasikii, wanaenda, wakienda huko wana mambo ya ajabu ajabu ambayo wewe hujawahi kuwafundisha.
Hivi unavyoniona mimi mwezio, nimewahi kufikishwa mpaka polisi kwa ajili ya kuvunja kibanda kama hiko. Watoto walikuwa ni jirani yangu hapo, watoto walikuwa wanaingia kwenye kile kibanda, wanavaa wanakwenda shule, kumbe hawaendi shule, wanakaa pale ndani. Sasa mimi nilipoona vile, nikaona kwamba litakalokuwa wacha liwe upande wangu mimi. Basi nilikivunja kile kibanda, ikabidi mimi nichukuliwe kwa nguvu. Baada ya maelezo marefu, akaonekana yule alionipeleka mimi ndio mwenye kosa, akaadhibiwa.
Alikuwa anaonyesha picha gani?
Zile ambazo haziruhusiwi watoto kuonyeshwa.
Ona.
Na wamezikuta wale watu waliokwenda kuangalia pale zile picha, wakazikuta pale, wakamuuliza yule bwana, wewe ulikuwa unaonyesha picha hizi hawa watoto wakiwa wamevaa uniform, una maana gani? Akawa hana la kusema. Sasa wewe unataka huyu mzee tumkamate kwa kosa lipi? Kwa kosa la kuvunja hii kibanda au kwa kosa lipi? Akawa hana la kusema. Basi ikabidi serikali imchukulie hatua yeye.
Kwa hiyo kibanda nasikiaga, lakini mzee wangu ukikivunja wiki ijayo kimeibuka tena kama uyoga.
Maana ni mabati wamezungusha.
Kipo bado au kimeshakufa?
Kimepotea kabisa sasa hivi hakipo.
Safi.
Mara nyingine linapotokea janga, hata pengine moto na unaungua, kuna watu wengine wanaangalia, anajua kwamba hapa nani aanze kufanya, kama alivyofanya huyu mzee pale. Wengine walikuwa wanaona pale kwamba kuna kitu kinaendelea si kizuri, lakini sasa nani aanze, inakuwa ni tatizo. Akianza mmoja, wengine wanaweza wakamuunga mkono.
Nyie kwanza, wengine wazima wananunua wenyewe wanaweka ndani. Kuna mtu alikuwa amejiwekea ndani, wanaangalia na mkeo, watoto wakaona kwanza wanacheka nini, wakanyamaza. Si usingizi umekuja, wameenda kulala. Watoto wakaenda kuchungulia, wanacheka. Hasa watu wako uchi, kama msemo wa mwenzangu, wako kwenye ngono, watoto wanacheka, baba wa watu kukurupuka, tumesahau kwenda katowe, kakurupuka hana nguo.
Bibi, stori zako bwana. Hii wapi imetokea?
Au umeitunga
Hapa hapa hii.
Swala la msingi kama tulivyosema zamani, mtoto alikuwa ni wa jamii nzima,
wa jamii?
Sasa hivi
lakini sasa hivi bwana, kila mtu anasema kila mtu na lake, kwamba unafahamu hizi shughuli za kiuchumi, kila mtu anasema nikianza kuifuatilia hii, kama alivyosema mzee wetu kwenda polisi huko itabidi aanze kutoa ushahidi. Sasa katika hali kama hii, basi unakuta mtu anaona anasikitika moyoni, kama hapa tulivyoona wengi tumesikitika, lakini tukiulizana ni wangapi ambao mshawahi kuchukua hatua, tumeona ni mzee wetu tu hapa.
Wewe mwanao amewahi kwenda kuangalia?
Hapana,
Unajuaje?
Unajuaje?
hajawahi.
Unajuaje?
Kwa sababu mimi watoto wangu mara nyingi wanaenda shuleni alafu bado ni watoto wadogo, kwa hiyo miaka 5, 6.
Miaka mingapi? Sasa sita, si ndio hao ndo wateja? Dada, hebu nisaidie.
yaani hao ndio wateja wakubwa.
Ndio wateja wakubwa.
Tena sasa hivi kumeibuka na huu mchezo wa kwenda kucheza game kwenye kompyuta, ukiweka hela.